Halo, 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 wahali gani mpenzi msikilizaji wa Ajira Update? Tunafahamu ya kwamba tunaendelea kupokea maswali kwa njia ya maoni na maanisha comment. Hivyo kuna comment mbili hapa zinafanana kidogo. Sasa nitaziunganisha kwenye hii video moja ili tuweze kuokoa muda. Kama wewe utakuwa unahusika, basi na kuomba ujifunze na ufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naomba tu preview comment kwa pamoja. Nikianza na comment ya kwanza, anaitwa Andrew Filipo. Anaitwa Andrew Filipo, anasema kaka, nataka nikatafute fani kwa muda huu. Je, nitaweza kuwahi? Na je, muda gani huwa inachukua baada ya kuapply ajira za polisi? Hiyo ni comment ya kwanza, ndugu mpenzi msikilizaji. Nikienda kuangalia comment ya pili inasema, comment ya pili anaitwa Elson Nestori, anasema ya kwamba brother, je, ukiwa na cheti cha kompyuta unaweza kukiambatanisha kama cheti cha fani? Yes, maswali yetu ndio kama hivyo unavyoyaona. Naomba nianze kumjibu Elson Nestori. Iko hivi ndugu yangu Elson. Yes, ukiwa na cheti cha kompyuta unaweza ukakiambatanisha pia. Na ninaomba uhakikishe kwamba sehemu ambayo umesoma hiyo kozi ya kompyuta, hakikisha wamekupa cheti ambacho kinakubalika sehemu yoyote ile, maana kuna vyeti ambavyo havikubaliki sehemu yoyote ile, hususan kwenye ngazi ya kiserikali. Kwa hiyo hakikisha hicho chuo kinatambulika kiserikali. Tukimjibu mtu aliye comment ya kwanza ambaye ni Andrew Filipo, ambaye alihitaji kufahamu muda ambao ukiapply ajira za polisi utachukua muda gani mpaka kuitwa, na huu muda ambao ametulia nyumbani anatamani aende akasome fani fulani. Yes, ni jambo zuri sana kwa maamuzi ambayo unataka kuyachukua. Sasa ndugu yangu Andrew, kwanza nianze kukushauri muda ambao unaweza kuchukua mara nyingi ni miezi miwili. Kwa hiyo hakikisha sana kwa sasa hivi hadi kufikia kama mwezi wa 7 wa 8 nadhani ajira zinaweza kutangazwa. Sasa kwa wewe ambaye unataka kuchukua au kwenda kusomea fani fulani, hakikisha unaanza sasa hivi mapema. Endapo ajira zikitoka na wewe ukawa bado haujapata cheti, basi utasubiri kutumia cheti chako hadi muda mwingine tena. Lakini kama utakuwa ushabahatika kupata cheti, na mara nyingi kozi huwa zinachukua miezi 6 au 3, kwa maana hiyo we fanya kama unabeti, na sio kwamba ajira zinazohitajika tu ni za polisi. Hapana, hata uhamiaji na wenyewe wanapenda fani, hata magereza wanapenda fani, hata zimamoto wanapenda fani, kila jeshi linapenda fani. Kwa maana hiyo ni maamuzi sahihi ambayo unaenda kuyachukua. Hakikisha unachagua fani ambayo inadili, mfano udereva, ufundi magari, ufundi umeme na vitu vingine ambavyo vina relate na hizo fani. Na wewe kwa akili yako binafsi angalia ni vitu gani vinapenda sana kufanyika ndani ya majeshi. Mfano, mtu ambaye ana uwezo wa IT ni mtu hatari sana na wanamhitaji sana kwenye majeshi kutatua ama kudukua watu ambao wanafanya uhalifu kwa njia ya mitandao. Yes, iko kama hivyo, lakini nakushauri tafuta fani ya udereva, pata cheti, pata leseni, inakuwa inasaidia zaidi. Iko hivyo ndugu yangu Andrew. Kwa hiyo maamuzi ambayo unaenda kuyachukua ni sahihi, na kwa wewe ambaye unanisikiliza, Bado hujaamua kufanya maamuzi, bado umetulia tu, hakikisha unafanya maamuzi sahihi. Nitakuwa nawe mpaka siku ambayo tunatoboa maisha. Chao.